Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Moja ya vitu ambavyo viliwashangaza wengi ni baada ya kuona Team Zari wakiweza kumsifia Naseeb Junior. Lakini pia nikukumbushe tu kuna moja ya interview ambayo Tanashadonna aliwahi kusema kwamba Naseeb Junior ndugu zake wako South, lakini pia wanapendana sana. Hii ikiashiria kabisa kwamba kuna mawasiliano kati ya ndugu wa Naseeb Junior, anazungumzia Tiffah na Nillan pamoja na Naseeb Junior. Sasa kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior naye pia anampenda Zari the Boss Lady. Ni kwamba katika kitu ambacho hufahamu na ni siri kubwa sana, inaonekana wakati Tanasha akiwa na mahusiano mazuri na Hamisa Mobetto, watu walikuwa wanazungumza kwamba labda Hamisa Mobetto labda na Tanasha wanajifanyisha kuongea pamoja kwamba ni marafiki, kumbe ni unafiki. Lakini usichokijua ni kwamba Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady ni watu ambao hawana uhasama wowote na wala hawana bifu lolote. Inasemekana kwamba katika moja ya vitu ambavyo Zari anapenda ni kuona Tanashadonna naye pia anakuwa ni mwanamke ambaye anapata madili tofauti tofauti ambayo anamfanya naye pia kuwa boss lady. Lakini pia Zari sio mchoyo, chochote unachozingua anakwambia. Baada tu ya kuwa na Diamond aliwahi kumpa ushauri kwamba mdogo wangu, jitahidi sana kuwa makini kwa sababu usilinge sasa hivi, muda wowote utaachwa na Diamond sio mtu wa kupapalika naye, na alisema kwamba inabidi uwe makini sana. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo Zari alimuonya tena kwa upendo na kwa roho moja kunjufu, kwa sababu anajua kwamba yatakayomkuta ni mazito. Kwa hiyo akaweza kumpa tahadhari kwa jinsi ambavyo ameamua kuwa na mahusiano na Diamondplatnumz ili yasije akamkuta baadaye. Kwa hiyo na kweli yalivyokuja kumkuta mazito, inaonekana Tanasha akawa ameshika adabu na pia akawa amemheshimu, kwa sababu nakwambia siku zote mkubwa ni mkubwa tu, mkubwa ni mkubwa tu, huwezi kumdharau kwa sababu anajua vitu vingi na ametangulia kuliona jua. Kwa hiyo sasa ili bondi ya familia kati ya Zari pamoja na Tanasha inaonekana kupendana, lakini pia kushauriana mambo mawili matatu ambayo yanahusiana katika maisha yao ya kila siku. Japo unaona Zari na Tanasha waongei, lakini kiukweli zizo chini ya kapeti ni kwamba Naseeb Junior anampenda sana Zari the Boss Lady na pia anatamani sana kumuona kwa mara nyingine. Inasemekana kwamba wakati Zari anafika kule Kenya aliwahi kukutana na Tanashadonna Okechi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko chini ya kapeti na hauwezi kupata sehemu yoyote ile bahari hapa kwa Mtoto Media. Kwa hiyo wewe cha msingi dondosha maoni yako, niambie unalipi ile kumwambia Naseeb Junior kwa kuweza kumkubali Zari, na pia unalipi ile kumwambia Tanasha baada ya kupewa ushauri mzito na Zari kuhusu Diamond, na kweli yakatokea yale aliyoambiwa. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.